Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Hatimaye mchezaji aliyekuwa akiitumikia klabu ya soka ya Simba Sports Club ya nchini Tanzania, raia wa Msumbiji, hapa tukienda kumwongelea mchezaji ambaye msimu uliomalizika uliweza kuwa wa neema kwake baada ya kuonyesha kiwango safi sana, bwana Konde Boy Luis Jose Miquissone siku ya leo ameweza kutangazwa rasmi kama mchezaji mpya wa klabu ya soka ya Al Ahly inayotokea nchini Misri. Ifahamike kwa upande mwingine, Miquissone ameweza kutambulishwa akitokea katika klabu ya soka ya Simba kwa dau la dola za Kimarekani, dola la Kimarekani 900,000 sawa sawa na bilioni 2.4 za Kitanzania ndizo zilizoweza kumng'oa katika klabu ya soka ya Simba Sports Club kusaini mkataba wa miaka 4 katika klabu ya soka ya Al Ahly. Sasa ifahamike mshahara ambao Luis Jose Miquissone atauvuna kwa miaka 4 ambayo ameweza kusaini katika klabu ya soka ya Al Ahly ni zaidi ya bilioni 4 za Kitanzania, hii ikiwa ina maana kwamba anapokea zaidi ya bilioni 1 kwa mwaka, na kwa upande mwingine anapokea zaidi ya milioni 90 kwa mwezi. Kwa hiyo kwa upande mwingine ni fedha nyingi ambazo mchezaji Luis Jose Miquissone anazivuna ndani ya kikosi cha Al Ahly. Sasa ifahamike baada ya mchezaji huyu kutambulishwa siku ya leo kwa mkataba wa miaka 4, kuna taarifa zimeweza kuzuka zikisema kwamba siku ya Yanga Day, ambapo siku hii ni tarehe 29 ya mwezi huu hapa wa 8, basi kutatokea surprise moja ambayo itaweza kuwashtua mashabiki wa Simba Sports Club. Hii ikiwa imekaa hivi kwa upande wa Yanga wanasema kwamba Luis Jose Miquissone baada ya kusaini mkataba katika kikosi cha Al Ahly siku ya leo, basi ifahamike Senzo Mbatha yu karibu na kocha Pitso Mosimane wa kikosi cha Al Ahly. Kwa hiyo wameweza kufanya mazungumzo, kwa sababu ukiangalia klabu ya soka ya Al Ahly ina wachezaji wengi wa kigeni na ligi ya nchini Misri inaruhusu wachezaji watano wa kigeni. Kwa hiyo kwa upande wa Luis Jose Miquissone hatopata nafasi katika sehemu ya kikosi cha Al Ahly, kwa sababu ukiangalia mchezaji huyu ameweza kusajiliwa na jina lake alipo sehemu ya kikosi cha Al Ahly ambacho kitakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo kwa upande mwingine inavyosemekana kwamba Yanga wameweza kuongea na Al Ahly waweze kupata huduma ya mchezaji huyu kwa mkopo wa mwaka mmoja ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Sasa kupitia kwa kocha Pitso Mosimane, kocha mkuu wa kikosi cha Al Ahly raia wa Afrika Kusini, ndiye aliyemuuza mchezaji huyu kwa klabu ya soka ya Simba Sports Club akifanya biashara na Senzo Mbatha. Kipindi hicho Senzo Mbatha alikuwa ni moja ya viongozi ndani ya kikosi cha Simba Sports Club na sasa ni sehemu ya kikosi cha Yanga. Senzo Mbatha ni moja ya viongozi sehemu ya kikosi cha Yanga. Basi Pitso Mosimane ameweza kufunguka mambo mazito kuhusiana na ishu ya mchezaji Luis Jose Miquissone kutolewa kwa mkopo katika klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Pitso Mosimane anasema kwamba Luis Jose Miquissone atapewa jezi namba 28 katika kikosi cha Al Ahly. Pia Pitso Mosimane ameweza kuweka wazi kwamba yeye ndiye aliyekuwa akishawishi mchezaji Luis Jose Miquissone aweze kusajiliwa ndani ya kikosi cha Al Ahly kwa sababu ni mchezaji mzuri, mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana anapokuwa uwanjani. Kwa hiyo ameweza kusema kwamba hawezi kurudia makosa ya kumwachia Luis Jose Miquissone aondoke sehemu ya kikosi chake. Nadhani hapo tumeweza kuelewana kwamba Pitso Mosimane hatomtoa kwa mkopo na mchezaji huyu ataendelea kusalia ndani ya kikosi cha Al Ahly. Kwa hiyo mjadala siku ya leo umeweza kumalizwa baada ya mchezaji huyu kusainiwa ndani ya kikosi cha Al Ahly, na kocha Pitso Mosimane ameweza kufunguka na kusema kwamba hatokubali tena kumwachia mchezaji huyu kama alivyofanya katika kikosi cha Mamelodi, kwa sababu Luis Jose Miquissone ni talented player, yani mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa na ana kipaji cha mpira, na hii imetokana na goli ambayo aliweza kuwaadhibu Al Ahly katika mzunguko wa hatua ya makundi katika jiji Dar es Salaam, ambapo Luis Jose Miquissone aliweza kushinda goli kali sana likaingia hadi kwenye kinyang'anyiro cha kuwania goli bora katika mashindano hayo yaliyomalizika kwa msimu wa mwaka 2020 2021. Lakini kwa upande mwingine ifahamike kocha Pitso Mosimane ameweza kuweka wazi na hisia zake kwamba Miquissone hatomwachia. Kwa hiyo Miquissone hatotolewa kwa mkopo. Lakini ifahamike majina ambayo ameweza kupelekwa katika shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF.
Kama sehemu ya kikosi cha Al Ahly jina la Miquissone alipo, lakini taarifa ni kwamba hayo ni majina ya awali, lakini kuna timu zitakapofuzu kwenda hatua ya makundi yatapelekwa majina mengine. Na kuhusu suala la wachezaji kuondoka, kuna wachezaji wawili ambao inasemekana kwamba wataondoka katika kikosi cha Al Ahly ili kuweza kumpicha Percy Tau na Luis Jose Miquissone ambao ni wachezaji wa kigeni wameweza kusainiwa katika kikosi cha Al Ahly. Hebu dondosha maoni yako kuhusiana na Miquissone kujiunga katika klabu ya soka ya Al Ahly na kocha kuto kumruhusu kutolewa kwa mkopo katika kikosi cha Yanga. Unaongea vipi swala hili? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.